Awe nanyi. Wapendwa makatekista na wana wa Mungu wote, tumsifu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku nyingine katika wiki ya shukrani na ukarimu katika Jimbo Kuu la Mwanza kwa mwaka huu. Kwa namna ya pekee leo ni siku yetu makatekista kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutolea ukarimu wetu kwa kile ambacho ametukirimia kwa ajili ya kulitegemeza na kulisaidia jimbo letu kuu la Mwanza. Kwa namna ya pekee leo tunaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Maximiliani Maria Kolbe. Amekuwa ni padri na shahidi. Yeye aliishi nchini Poland na aliweza kuteseka, kwamba aliweza kukaa gerezani, kufungwa, lakini kule akatoroka mfungwa mmoja, na akitoroka mmoja ina maana wale wafungwa wengine 10 wanauawa kwa sababu ya kutomzuia huyu kutoroka. Na akatokea baba mmoja ambaye ilibidi sasa yeye aweze kuuawa kwa sababu ya kutokea kutoroka huyo mfungwa. Na baba yule akasema, nina familia, nina mke na watoto ambao wananitegemea. Basi yeye akajitoa ili afe badala ya huyu baba, ili baba aendelee kulea mke lakini pia na watoto wake. Amefanya hivyo kwa sababu ya upendo, ameweza kutoa hata maisha yake kwa ajili ya binadamu wengine. Alifika kwa upendo wa Mungu, lakini pia ibada kwa Bikira Maria. Tuombe leo tukue katika upendo, lakini pia tuombe wale ambao wanatudhulumu, ambao wanatutesa, pengine kwa maneno na kwa matendo. Yeye na wenzake waliuawa kikatili, na ndio maana leo hii Yesu anatuhimiza na kutukumbusha tuwe na moyo wa msamaha, kusamehe 7 mara 70, yani kusamehe bila kuhesabu idadi tuliyokosewa. Msamaha si jambo rahisi, lakini jambo ambalo linawezekana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tuwakumbuke wale wote ambao wametukosea, wametutenda jeuri, na tuombe neema hiyo ya kuwa ni watu wa msamaha bila kuhesabu ni mara ngapi tumekosewa. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Mtakatifu Maximiliano Maria Kolbe, padri na shahidi, upendo kwa Bikira Maria asiye na doa na juhudi ya kichungaji kwa roho za watu na mapendo kwa jirani. Uwe radhi kutujalia kwa maombezi yake tufanye kazi kwa bidii kwa ajili ya utukufu wako katika kuwahudumia watu, na hivyo tuweze kufanana na mwanao hadi kifo. Anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Yoshua. Bwana alimwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Nawe uwaamuru hao makuhani walichukuao sanduku la agano, ukawaambie, mtakapofika ukingo wa maji ya Yordani, simameni katika Yordani. Basi Yoshua akawaambia wana wa Israeli, njooni huku mkayasikie maneno ya Bwana Mungu wenu. Yoshua akasema, kwa jambo hili mtajua ya kuwa Mungu aliye hai yu kati yenu, na ya kuwa hatakosa kuwatoa mbele yenu Mkanaani na Mhiti na Mhivi na Mperizi na Mgirgashi na Mwamori na Myebusi. Tazama, sanduku la agano la Bwana wa dunia yote linavuka mbele yenu na kuingia Yordani. Itakuwa wakati nyayo za makuhani walichukuao sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama katika maji ya Yordani, hayo maji ya Yordani yatatindika, maji yale yashukayo kutoka juu, nayo yatasimama kama chuguu. Hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordani, makuhani waliolichukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Basi hao waliolichukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordani hujaa katika kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno. Ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu yakasimama, yakainuka, yakawa chuguu mbali sana huko Adamu, mji ule ulio karibu na Sarethani, na maji yale yaliyoteremkia bahari ya Araba, yaani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa. Watu wakavuka kukabili Yeriko. Na hao makuhani waliolichukua sanduku la agano la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordani. Israeli wote wakavuka katika nchi kavu, hata taifa lile lote likaisha kuvuka Yordani. Neno la Bwana.
Alipotoka Misri na Yakobo katika watu wa lugha ya kigeni. Yuda ilikuwa patakatifu pake, Israeli miliki yake. Bahari iliona ikakimbia, Yordani ilirudishwa nyuma. Milima iliruka kama kondoo waume, vilima kama wana-kondoo. E bahari, unaona nini? Ukimbie, Yordani urudi nyuma. Enyi milima, mruke kama kondoo waume. Enyi vilima, kama wana-kondoo. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape roho ya hekima, mjue tumaini la mwito wake. Haleluya.
Petro alimwendea Yesu akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000, na alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyonavyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie, nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100, akamkamata, akamshika koo akisema, nilipe uiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake, akamsihi akisema, nivumilie, nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka. Akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi, msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Ikiwa Yesu alipomaliza maneno hayo, akatoka Galilaya, akafika mipaka ya Uyahudi ng'ambo ya Yordani. Neno la Bwana.
Sikwambii mara saba, bali saba mara 70. Tumsifu Yesu Kristo. Mahujaji katika matumaini, watakaa katika hema ya Bwana. Tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Katika parokia moja ilikuwepo familia moja ambapo baba wa familia ile kwa sababu mbalimbali ikiwemo ya ulevi, mara kwa mara amekuwa akichelewa kurudi nyumbani, na mara nyingi anarudi anakuta tayari mama na watoto wameshalala. Maana yake anarudi usiku wa manane. Anafika, kabla ya kufika nyumbani anaimba, anajua washikona mgeni. Kwa hiyo anajiandaa, anafika sasa, anagonga, mama anafungua, anaingia, anakula, baadaye wanalala. Sasa mtindo huo umeendelea muda mrefu, na siku moja mama akawa amechoka, anasema na mwenyewe akutokoya. Kwa hiyo akasema atafanyaje? Siku moja akaenda, anaimba, anagonga, mama afungui. Anamwambia mama fulani nifungulie. Anasema leo lechera kwenda kokotokoya nangu. Sasa mara kadhaa anamuomba mkewe mfungulie, na baadaye akajiongeza. Walikuwa na ujenzi unaendelea pale, kulikuwa kuna dimbwi ambalo walitumia katika ujenzi limejaa maji.
Baada ya kuomba sana kufunguliwa, akasema leo nitahangaika. Kwa hiyo akamwambia mama, mke wangu umekataa kunifungulia, mke wangu hutaki, kwa hiyo ninajiua, najitupa kwenye maji humu. Yule mama akasema jitupe ufe. Lakini yule baba kumbe kando kwa kuna jiwe kubwa, kwa hiyo akalichukua ile jiwe akalitupa kwenye maji, pwa, akalia pwa. Akasema ninakufa. Sasa mama kutoka ndani kwa huruma na tochi, amevaa kakanga, tunasema achongo shiwana, anaenda kumsaidia. Kumbe zilikuwa ni mbinu. Kumbe yule baba akabana kwenye mlango, yule mama alipotoka, yule baba akaingia akafunga mlango. Sasa yule mama anamlikamlika, alikuwa na kanga na nani, baba yuko ndani anasema sasa na wewe nitakupigia filimbi niite wananzengo, waambie usiku ulikuwa unatoka wapi na kanga yako na tochi yako. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana Yesu anatuambia tusamehe bila kuhesabu idadi. Huyu mama alihesabu, leo amechelewa, leo imekuwaje? Na kinyume cha kusamehe ni kulipa visasi, na visasi vinazaa visasi. Maana yake, badala yake msamaha unaleta amani, unaleta uponyaji, unaleta furaha. Msamaha ni neno rahisi kulitamka, lakini kulitenda ni gumu kweli. Kibinadamu na hata kisaikolojia sio rahisi. Sio rahisi kumsamehe mtu anayekuumiza kihisia, anakuumiza kisaikolojia, anakuumiza kimwili na anarudia mara kadhaa kukuumiza. Kwa kawaida sio rahisi kutoa msamaha. Itawezekanaje pengine mke kumsamehe mume wake ambaye anamsaliti mara kwa mara? Itawezekanaje jirani kumsamehe jirani ambaye amemuua mtoto wa jirani mwingine? Itawezekanaje pengine mtoto kuwasamehe wazazi ambao hawakumlea vizuri, pengine wakamsomesha akakuwa vizuri na sasa anahangaika? Itawezekanaje pengine katekista kumsamehe paroko anayeona kwamba anamsumbua mara kwa mara? Inawezekana? Ama katekista kumsamehe katekista mwenzie ambaye pengine anamtendea jeuri ambaye anamtesa? Ni jambo gumu, lakini linafanya nini? Linawezekana. Ndio maana Yesu anasema tusamehe 7 mara 70, si kwamba anasema tu, anatupa mfano wapi? Msalabani. Anasema wasamehe hawajui walitendalo. Yuko peke yake, tumemwacha, lakini anasali, Baba wasamehe hawajui walitendalo. Kumbe ni jambo ambalo linawezekana tukisali, tukimwomba Mungu atujalie tuwe ni watu wa msamaha. Tunasema Yesu alikuwa ni Mungu, lakini amekuwepo Stefano, yule shahidi wa kwanza, yule shemasi, walimpiga kwa mawe wakamuua kwa mawe, lakini tunajua kila jiwe linapoanguka anasema Baba, usihesabie dhambi hii. Akafa akiwa na sali namna hiyo. Na tunaambiwa miongoni mwa waliokuwa walikuwepo pale, hata kama kushiriki moja kwa moja, ni Sauli, ambaye kumbe Stefano akiwa anaomba aliweza hata kumfanya Sauli akaongoka, akawa ni Paulo. Baada ya kutesa kanisa akaanza kulisaidia kanisa. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipigwa risasi, lakini alimsamehe yule aliyempiga risasi, akamwomba serikali imwachie huru. Aliumia, lakini aliweza kusamehe. Tuna mifano mingi, hata kina Mandela wamekaa gerezani muda mrefu, lakini wanafanya upatanisho, wanaleta msamaha. Kumbe leo tuombe hiyo neema ya kuwasamehe wale ambao wanatutenda jeuri. Bila shaka hata Mtakatifu Maximiliano Maria Kolbe aliweza kuwasamehe watesi wake. Wamefungwa ndani ya chumba ambacho kimetengenezwa kwa vyuma, maana yake pana joto kali. Wanakaa mle ndani bila maji, bila chakula, Kwa muda mrefu, ili wawe wanakufa pole pole. Lakini baadaye ikaonekana wachache hawakuweza kufa kutokana na mateso hayo, ilibidi tena wadungwe sindano za sumu wafe. Naamini kwa ibada yake kwa Mungu, kwa Bikira Maria na kwa upendo wake, Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe alikuwa tayari kusamehe. Na sisi ndivyo Yesu anatuomba tusamehe bila kuhesabu idadi ya yale maumivu ambayo tumeyapata kwa kutendewa jeuri, kwa kukosewa. Ni jambo gumu, lakini inawezekana. Tumesikia somo la kwanza kwamba Mungu anawezesha wana wa Israeli wavuke, wapite kwenye maji, kwenye mto. Kwa akili ya binadamu si kawaida kupita kwenye maji mengi namna hiyo, kwenye kuvuka mto Yordani, lakini Mungu anawavusha salama. Huyu Mungu anayewavusha wana wa Israeli kwenye haya maji ana uwezo wa kutupa neema ya kuweza kusamehe. Kutosamehe kunaleta maumivu, kwanza kwako mwenyewe unayeshindwa kusamehe, kabla hata yule ambaye amekukosea. Kutokusamehe ni kama kubeba mizigo mingi, unabeba kichwani, unabeba mabegani, unabeba mgongoni, unabeba kifuani, kwa hiyo huwezi ukatembea. Lakini unapoitua ile mizigo unaweza ukatembea. Ndio Yesu anasema tusiposamehe na sisi tutafanya hivyo hivyo. Wakati mwingine watu wanatutesa na hawajui kwamba sisi tunasumbuka namna gani. Wanasema kwamba kitanda usichokilalia hawajui kunguni wake. Wewe unateseka, mwenzao amekutenda jeuri hajui, yeye anaendelea na maisha, wewe unasikitika, unalala hospitalini, unafanyaje, unatema mate, yeye pengine hajui. Ndio maana Yesu anasema wasamehe hawajui. Kuna sababu nyingi za kumsamehe mtu. Sio lazima akuombe msamaha, lakini sababu mojawapo ni kwamba hajui analolitenda, hajui jinsi unavyoumia kwa sababu ya kile alichokitenda. Inakuwa ni sababu mojawapo pia ya kusamehe. Na tunasali katika sala Baba yetu, tusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe. Kumbe sharti mojawapo pia la kusamehewa ni kuwasamehe wengine. Yesu anatoa mfano kwamba huyu pengine anadaiwa shilingi 100,000, na anapokuja kudaiwa yule anayemdai na yule anayedaiwa anasema kwamba mimi siwezi kulipa. Huyu mwenye pesa zile anasema huyu auzwe mke wake na watoto na nini ili lipo ile hela, lakini yeye anaomba huruma, msamaha, anasema Bwana nisamehe, nitakulipa yote pia. Huyu bwana anamsamehe huyu anayemdai hiyo 100,000. Sasa anapotoka anakutana na mtu mwingine anamdai buku eti shilingi elfu ngapi? Anamfanya nini? Anamkaba koo eti nilipe. Yeye amesamehewa 100,000, hapo anashinda kusamehe shilingi. Sasa kwa namna hiyo tunaambiwa tusiposamehe kwa moyo tutahangaika. Leo hii tunapokuwa katika siku yetu makatekista, siku ya shukrani na ukarimu, tuombe hiyo neema ya kusamehe. Tuwafikirie na kuwakumbuka wale ambao wametutenda jeuri, wale ambao wametukwaza, awe ni katekista mwenzetu, labda ni padri, paroko, awe ni mme ama mke wako ama mtoto. Tukusikia maneno ya Yesu anayosema kwamba sikwambii saba bali saba mara 70, maana yake tusamehe bila kuhesabu tumekosewa mara ngapi. Msamaha kibinadamu na kisaikolojia si jambo rahisi, lakini kwa neema ya Mungu, kwa kusali, Mungu atatuwezesha kuweza kuwasamehe wale ambao wametukosea. Sikwambii mara saba bali saba mara 70. Tumsifu Yesu Kristo.
Sadiki kwa Mungu mmoja. Mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana amleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma, tunakushukuru kwa siku hii ya leo iliyokupendeza wewe. Tumekutanika makatekista wa jimbo lako kuu la Mwanza kwa ajili ya kukusifu, kukushukuru na kuendelea kukuomba. Ni siku yetu ya ukarimu, tunakurudishia wewe kwa moyo wa shukrani. Tunakuomba uipokee. E Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie.
E Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba umjalie afya njema Baba Mtakatifu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Renatus Nkwande, wakleri wote na wale wote wanaolichunga kanisa lako. Lakini pia tunaomba ulijalie kanisa lidumu katika amani, upendo na ushirikiano. E Bwana, twakuomba.
Tunakuomba utusikie.
E Mungu Baba Mwenyezi, tunaziombea familia zote za makatekista na familia zingine. Uzijalie amani, upendo, utulivu ili ziendelee kuwa kanisa ndogo. E Bwana, twakuomba.
Tunakuomba utusikie.
E Mungu Baba Mwenyezi, kwa maombezi ya Mtakatifu Maximilian Kolbe, tunaombea makatekista wote waliokusanyika mahali hapa. Tunakuomba Mungu wajalie nguvu na amani ili waendelee kudumu katika utume wao. E Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie.
E Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba kwa ajili ya marehemu makatekista wote na waumini wote, pumziko la amani huko mbinguni. E Bwana, twakuomba.
Tunakuomba utusikie. Ee Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, sikiliza sala za kanisa lako. Utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tunaomba wale wenye matoleo maalum baada tu ya kutoa sadaka turudi tujipange pale nyuma, tusirudi kuketi kwenye viti. Tuko wachache, itakuwa ni zoezi fupi tu. Kamati ya liturujia mtusaidie sadaka.
Na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa mafaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakutolea vipaji vyetu tukiomba kwa unyenyekevu, ili kwa mfano wa Mtakatifu Maximiliano Maria tujifunze kukutolea wewe maisha yetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa maana damu ya Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe shahidi iliyomwagwa ili kuungama jina lako kwa kumwiga Kristo nadhihirisha maajabu yako. Kwa jinsi hiyo unakamilisha uweza katika udhaifu na kuwapatia wasioweza nguvu za kutoa ushuhuda kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na nguvu za mbinguni tunakutukuza daima hapa duniani, tukisifu bila mwisho adhama yako kwa sauti kuu. E Bwana, kweli umtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, livyo kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na Askofu Mkuu wa jimbo letu Renatus Nkwande na waklero wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Tukiwa na nia ya kuwasamehe wale waliotukosea, tusali kama Bwana Yesu alivyotufundisha. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawacheni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako.
Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ya rafiki zake, asema Bwana. Tuombe. E Bwana, tumelishwa mwili na damu ya mwanao, tunakuomba tuwake ule moto wa mapendo ambao Mtakatifu Maximiliano Maria aliupata katika sakramenti hii kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Karibuni kwa shukrani.